Matokeo ya kidato cha sita mwaka 2020 yametangazwa huku shule ya Kisimiri kutoka mkoani Arusha ikiongoza kitaifa kama alivyoahidi mkuu wa shule hiyo mnamo mwezi Novemba mwaka 2019 akiwa ofisini kwake katika mahojiano na mkurugenzi wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel katika moja ya programu ya Career Guidance and Counseling shuleni hapo.
Kwa sisi Kisimiri tuna mambo manne hivi ambayo tunayaamini kwa dhati ya mioyo yetu, na haya tunayasimamia hata kwa gharama ya damu zetu. Usio kafikiri jambo jepesi sana kupata matokeo haya. Kwanza, Kisimiri tuna mipango kama taasisi, tunajiwekea malengo ambayo ndio nitangulia kusema hatushindani na shule yoyote. Tuna mipango yetu, kwa maana kwamba tumejiwekea mipango kwamba kila mwaka tuwe kwenye kubora. Hilo lazima tulisimamie. Lakini tukishakuwa kwenye kubora tutafanya nini? Tutakwenda hatua ya pili, angalau ni miongoni mwa shule tatu bora kitaifa. Lakini pia tumejiwekea malengo kwamba lazima tu angalau kwenye baadhi ya masomo tuwe bora kitaifa.
Shule hiyo licha ya kuwa ya kwanza kitaifa, pia imeongoza kitaifa katika masomo ya history, chemistry, physics, huku ikiwa ya pili katika somo la advanced mathematics na ya tatu katika somo la Kiingereza, ikiwa ni kielelezo cha shule hiyo kufikia malengo yake kwa 100%. Hata hivyo, mkuu wa shule hiyo alipoulizwa mwaka jana kwa nini anaamini shule yake itafikia malengo hayo, alikuwa na haya ya kusema.
Lazima uwe na usimamizi makini, kwa sababu usiposimamia yale ambayo umejiwekea kuyatekeleza hauwezi fika mahali. Na sasa kwenye usimamizi ndiko unawezekana tukapishana na baadhi ya watu wengi. Unasimamiaje mikakati yako? Lakini mwisho wa siku ukishakuwa na vitu hivyo, hakuna namna ambayo utaacha kupata matokeo mazuri. Haiwezekani. Kwa sababu taaluma sio uchawi. Taaluma sio miujiza. Taaluma ni mipango, mikakati, utekelezaji wa mikakati na usimamizi mahiri wa mikakati ulio nayo.
Aidha, Bwana Valentine Tarimo alisisitiza kuwa uongozi imara wa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli umeimarisha uwajibikaji katika utumishi wa umma na kuleta chachu katika ufaulu wa shule za serikali.
Sasa kwa utendaji wa rais wenyewe, ule utendaji tu, kila mtu anawajibika kwenye nafasi yake. Kwa ile mtu anaingia ofisini, anakaa bla bla, siku imeisha, hiyo karne imepitwa. Sasa watu wanapambana, wanafanya kazi. Na mtu asiwadanganye, wanaobeza shule ya serikali walikuwa wanakikosea sana. Shule ya serikali ni bora kuliko za binafsi, kwa sababu hakuna chuo chochote kinachofundisha walimu wa private, kinachofundisha walimu wa serikali. Walimu ni wale wale, mazingira ni yale yale. Kilichokuwepo wakati huo ni kwamba walikuwa hawajibiki peke yake. Sasa uwajibikaji ni mkubwa, na sio kwenye idara tu ya elimu, kila mahali, kila mtu kwenye nafasi alionayo anawajibika kwa kadri anavyoweza. Anapata msukumo pia. Viongozi wote wanapokea ule msukumo wa rais, wanaushusha chini. Ndio maana naona serikali inafanya vizuri. Na mimi nikuahidi kabisa wataendelea kufanya vizuri. Na shule za binafsi hizi ambazo zimeanzishwa zina nani vizuri, wajipange.
Kama alivyoahidi shule binafsi zijiandae, ndivyo ilivyokuwa, kwani katika shule 10 bora kitaifa, shule 8 kati ya hizo ni za serikali. Hakika taaluma si uchawi. Mwaka 2019 shule zilipata hamasa kubwa kutokana na uwepo wa tuzo za kitaifa za ubora wa taaluma katika elimu, tuzo ambazo zimezaa matunda ya kielimu kwa mwaka 2020. Na kwa mwaka huu tuzo hizi zitakujia hivi karibuni.
Leo hii lazima tu recognize juhudi kubwa waliofanya walimu wetu, akituthamini kazi kubwa iliyofanywa na vijana hao ambao wao wenyewe wameamua kujitoa kuhakikisha kwamba wanakuwa vijana wa mfano.